Tunaendelea na swali la Mheshimiwa Jonas William Mbunda, mbunge wa Mbinga Mjini.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali. Naomba swali langu namba 106 lipate majibu ya serikali.
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jonas William Mbunda, mbunge wa Mbinga Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, AgriConnect ni programu inayofadhiliwa na Jumuiya ya Umoja wa Ulaya ambapo inahusisha ujenzi wa barabara kwa lengo la kusafirisha mazao kutoka shambani au sehemu zenye uzalishaji kwenda kwenye masoko, viwanda na maghala. Aidha, utekelezaji wa mradi huu utafanyika kwa awamu tatu. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya Luaiti ipo katika awamu ya tatu ya programu ya AgriConnect itakayoanza mwaka wa fedha 2023/24. Kwa sasa awamu ya tatu ipo kwenye hatua ya uainishaji, uhakiki na upangaji wa vipaumbele vya barabara katika mikoa sita ambayo ni Iringa, Njombe, Ruvuma, Mbeya, Katavi na Songwe kwa kusimamiwa na Wizara ya Kilimo.
Mheshimiwa Jonas William Mbunda.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Kwanza nishukuru sana kwa majibu ya serikali, lakini nilikuwa na ombi, naiomba serikali kuhakikisha kwamba mradi huu unatekelezwa mapema kwa sababu ni barabara muhimu sana kwa wananchi wa kata ya Ruaita kwa ajili ya kusafirisha mazao yao kwenda kwenye maeneo ya soko. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali dogo la Mheshimiwa Jonas William Mbunda, mbunge wa Mbinga Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepokea, tutafanya hivyo kwa sababu awamu ya kwanza na ya pili ziko katika utekelezaji, kwa na hii ya tatu tutaitekeleza. Asante.
Nimemwona Mheshimiwa Judith Kapinga.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa swali la nyongeza. Barabara ya kutoka Mapera kuelekea Ilela iliyopo Mbinga vijijini imeharibika sana na kukwamisha shughuli za maendeleo za wakazi wa kata za Mapera, Kambarage pamoja na Mikaranga. Serikali ina mkakati gani wa dharura kwa ajili ya kurekebisha barabara hii ili wakazi wa maeneo haya shughuli zao za maendeleo ziweze kuendelea?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Judith Kapinga, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Niagize tu TARURA mkoa wake waende waipitie hii barabara ya Mapera mpaka Iyela, waangalie uharibifu ambao upo na watoe tathmini ili tutafute fedha iweze kurekebishwa. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa David Silinde kwa sababu maalum.